Goma linaanza, kuna huyu madam hapa akiwa anatoa simu yake kwenye mkoba, anaangusha kibunda cha pesa. Anasonga mbele akiwa hana hili wala lile. Mara anasikia anaitwa. Anayemuita ni Matilda, binti ambaye hana makazi, anaishi katika pagala pahala fulani. Anamwambia umeangusha pesa zako hizi. Kujikagua anakuta kweli, basi anazipokea na kushukuru, huku akiendelea kushangaa wema wa Matilda. Anaona maneno matupu hayatoshi kushukuru. Matilda akiwa anaondoka anamuita, anachomoa kiasi cha pesa na kumpatia. Matilda anakataa kupokea. Madamu, usijali, kuwa na amani. Binti, chukua kama shukurani yangu kwa wema ulionitendea. Matilda anajibu, nikipokea pesa utakuwa sio wema tena, yatakuwa ni malipo hayo. Oh jamani, okay, sawa, uko vizuri. Unafanya nini? Matilda anamwambia nipo tu, sina nachokifanya. Hivi nimetoka kuomba kazi ya usafi nimekosa. Wameniambia sina vigezo. Kwani una elimu gani wewe? Madam, wazazi wangu wamefariki na kuniacha nikiwa memkwa tu, ni sawa na sina elimu yoyote. Huyu madam anaitwa Patricia, ni bosi na mmiliki wa kampuni kubwa tu hapa mjini. Anavutiwa na wema wa Matilda na hekima yake ya kuzungumza. Anazama kwenye handbag yake, anachomoa business card, anampatia Matilda. Anamwambia haya ni mawasiliano yangu, naomba kesho njoo ofisini kwangu nitakupatia kazi. Mati anaona hili zali hili. Kesho yake asubuhi na mapema anatia maguu ofisini kwa Madam Patricia. Kuingia anakutana na Lilian. Lilian ni wale wafanyakazi wajuaji wakiwa kwenye ofisi za watu wanajiona kama wao ndio maboss. Basi anamzumu, anamshusha na kumpandisha kwa dharau Matilda. Anamwambia umekosea mlango, unakwenda wapi wewe mchafukoge? Matilda anajibu hapana, sijakosea, ni hapa. Madam Patricia aliniambia. Kabla hajamalizia neno, Lilian anamjia juu, nyamaza wewe, ukiangalia hii ofisi unafanana nayo, mtu mchafu na unanuka kama wewe, unawezaje kuwa mgeni wa Madam Patricia? Anafukuzwa mithili ya mbwa Matilda. Mlangoni anagumiana na Madam Patricia, ndio anaingia ofisini. Anauliza Madam Patricia, mbona heka heka hapa, tatizo nini? Lilian anatafuna midomo tu. Matilda anatambulishwa kama mfanyakazi mpya. Lilian anapewa maagizo ya kumuonyesha mazingira ya ofisi na jinsi kazi zinafanyika. Anasisitizwa kumfundisha kompyuta pia. Baadaye Lilian anamfuata shoga yake kumpa ubuyu wa kinachoendelea ofisini kwao. Shoga yangu, Madam Patricia atakuwa amepata wazimu. Hivi unaweza kuamini amemwajiri yule mchafukoge kama msaidizi wake? Wewe anawezaje? Maana yuko hovyo hovyo, ananuka jasho sijawahi kuona. Yaani hata sielewi shoga yangu. Mdogo mdogo Matilda anaanza kuzihesabu siku ofisini kwa Madam Patricia. Kikwazo kinakuwa ni Lilian. Anamchezea rafu kila kukicha. Anafanya kuvumilia tu Matilda, maana taabu amezizoea. Siku ya siku Madam Patricia anamuita ofisini kwake. Kuingia anapatiwa kazi ya kuchapa barua. Matilda anasita kuipokea. Patricia anamuuliza, vipi, hautaki kazi au? Madam, hapana, ila sijui kutumia kompyuta. Muda wote huo Matilda, wiki 3 sasa. Hauzingatii unachofundishwa na Lilian? Madam, Lilian amenigomea kunifundisha, kila nikimwomba nadai yupo bize. Lilian anawekwa mtukati, anajitetea kuwa kazi ni nyingi, hivyo anakosa muda wa ziada wa kumfundisha Matilda. Madam Patricia akili ni nyingi, anajiongeza tu. Lilian ni kiroho cha kwa nini kinamsumbua. Kuepuka drama na visingizio, anamtafuta mwalimu wa kompyuta, anampatia kazi moja tu ya kumfundisha Matilda. Waswahili wanakwambia riziki ya mtu huwezi kuipiga teke. Kwa muda mfupi tu Matilda ana master kompyuta na anaonyesha jitihada kazini, anakuwa wa kwanza kufika lakini wa mwisho kuondoka kazini. Ni majira ya usiku, Matilda analikaribia pagara anamoishi baada ya kutoka kazini, bila kujua Madam Patricia yupo nyuma yake anamfuatilia. Anazama kwenye jengo bovu kando kidogo ya mji. Anaumia Madam Patricia mazingira anayoishi binti Matilda. Anajisikia huruma, anatamani kumsaidia. Kesho yake kazini, muda wa kuondoka umefika. Matilda kama kawaida yake ndiyo kwanza yupo bize mtandaoni, anapitia pitia na kujifunza vitu. Madam Patricia anamwambia muda umekwenda sana, inatosha Matilda, naomba funga ofisi, panda kwenye gari nikusindikize kwako. Matilda hajui kama Madam tayari anajua ukweli na jana amemshuhudia akiingia ndani ya pagala.
Anaona aibu Matilda kuonyesha anapoishi. Madam anamwambia usiogope, najua kila kitu, na kama ulikuwa haujui sababu ya mimi kukuleta mpaka hapa, nataka ubebe begi lako, tia kwenye gari tuondoke, unakwenda kuishi na mimi nyumbani. Matilda anakosa neno zuri la kumshukuru Madam Patricia kwa wema anaoendelea kumtendea. Kwa mara ya kwanza Matilda anakwenda kuwa mtoto wa geti kali, maisha ambayo ameishia kuyaona kwenye TV tu, leo aamini anakwenda kuyaishi. Amezoea nyumba za makuti, magodoro ya ngozi, unalala chumba kimoja na magunia ya mkaa. Leo anakabidhiwa chumba chake ndani ya jumba la kifahari la Madam Patricia. Basi baada ya kukoga, Matilda anashuka sebleni kupata dina na Madam Patricia. Anaulizwa, Matilda, uliwezaje kuishi mazingira yale? Uliwezaje binti yangu? Anasimulia Matilda kuwa walipofariki wazee wake walitaabika sana, yeye pamoja na wadogo zake kijijini huko. Alikosa tumaini, kwani hata chakula kilikuwa taabu kupata. Akalazimika kuja mjini kutafuta maisha ili awasaidie na wadogo zake pia. Shangazi yake akamwahidi kazi na kuwa atafikia kwake waishi pamoja. Kufika mjini anakuta kazi ya shangazi yake ni udadapoa pande za Riverside hapo. Basi Matilda akakataa kuuza mwili wake, ndipo shangazi yake akamwambia hamna chakula cha bure katika mji huu, kama umeshindwa kazi potea nyumbani kwangu. Hakujua aanzie wapi Matilda, zaidi ya kufichama katika majengo mabovu akipambana kutafuta chochote walau nauli arejee kijijini bila mafanikio. Hayo ndiyo yamekuwa maisha yake kwa zaidi ya miezi 4 sasa, mpaka alipokutana na Madam Patricia. Basi maisha yanaendelea ndani ya jumba la Madam Patricia. Tangu ameanza kuishi na Matilda, nyumba imechangamka ukiwa umeondoka. Kabla Madam Patricia alikuwa anaishi na mumewe ambaye hakufanikiwa kupata naye watoto. Mumewe alipata ajali mbaya na kupoteza maisha. Ujio wa Matilda unarejesha uchangamfu wa Madam Patricia awapo nyumbani. Kazini heka heka za Lilian na Matilda hazijawahi kupoa. Lilian anamuona Matilda anapendelewa sana na bosi, hivyo anafanya kila njia kuhakikisha Matilda anachukia kazi. Leo Lilian karudi kwa yule shoga yake akiwa amevurugwa kwelikweli. Shoga yangu, yani yule mchafukoge natamani hata nimpasue pasue, yani hivi hivi unaweza amini leo Madam Patricia akanigombeza, akanifokea, akanisodoloa kisa huyo mpumbavu mmoja. Atakuwa mchawi huyo binti, sio bule. Kamloga bosi wako Madam Patricia. Tena katokea kijijini. Hivi unaweza kuamini anaishi naye pamoja siku hizi? We, kuna kitu hakiko sawa hapa. Sio kawaida ya madam hii. Wanateta hapo, siku inapita. Kesho yake ofisini Madam Patricia anampandisha cheo Matilda kutoka kuwa msaidizi wake mpaka kuwa personal business developer. Miradi yote, michongo yote ya kibiashara inapitia kwake. Lilian anakuwa chini yake na atakuwa anaripoti kwake. Jambo hilo linakuwa gumu Lilian kulipokea, lakini hana jinsi, mwenye kampuni ndio kaamua hivyo. Anatoka ofisini kwa Madam Patricia amevimba, anatamani kupasuka. Mtu aliyekuwa anamzingua sasa hivi ndio anakuwa bosi wake. Kasheshe hii. Lilian anapitia kale ka feeling unamkunjia mtu lakini ndio anazidi kupata upendeleo. Matilda mbali na kazi anayofanya kwa Madam Patricia, ana ndoto pia ya kuwa fashion designer. Ana jicho la kujua mavazi. Mara kadhaa amekuwa akimshauri Madam Patricia uvaaji pia, jinsi ya kumechisha rangi na vitu kaa hizo. Madam amekuwa akifurahishwa sana na jambo hilo. Anampa wazo, kwa nini usisome kozi fupi fupi za fashion designing? Mimi nipo tayari kukulipia Matilda, maana naona una kipaji kikubwa upande huo pia. Matilda atasema nini zaidi ya kushukuru? Anavyoishi na Madam Patricia ni kama mtu na mwanaye, sio mtu na bosi wake tena. Upande wa Lilian hali ni mbaya, hajui afanye nini tena. Kishampiga vita vya kila rangi Matilda, lakini kila kukicha anavuna mabua. Leo anaamua kutumia silaha yake ya mwisho. Anamuomba shoga yake amsaidie katika hilo. Shoga yake anamjibu, hili ni gumu shosti, tukisanukiwa itakuwaje? Kama vipi siuache kazi tu rafiki yangu kuliko tujitafutie matatizo. Nasema hivi, kazi siachi na lazima nimnyooshe mshenzi mmoja huyu. Kama kweli wewe ni udugu wangu, naomba unisaidie katika hili.
Basi mchoro unachorwa vizuri na tukio linapigwa. Chezea watoto wa Buza wewe. Madam Patricia yupo ofisini kwake, hana moja wala mbili, simu ya mteja inaingia. Analalamika amelipia milioni 10 muda tu, lakini kazi yake haijaanza kufanywa mpaka hivi sasa. Madam anashangaa, mbona sijapokea hiyo pesa na sina taarifa nayo? Mteja anamtumia meseji ya uthibitisho wa malipo. Madam Patricia anabaini kuwa ni kweli pesa imetumwa, lakini kwenye personal account, sio akaunti ya kampuni. Na hiyo akaunti iliyoingiziwa pesa ni ya Matilda. Imekuwaje mimi na wewe hatujui, ila ndiyo mchezo waliocheza kina Lili. Madam Patricia hakutaka maelezo yoyote. Yaani na wema wote niliyokutendea Matilda, umeamua kunilipa wizi na utapeli. Umewezaje Matilda? Alichokifanya ni kuomba hiyo pesa ihamishiwe kwenye akaunti za kampuni na akamfukuza Matilda kazini. Hakuishia hapo tu, akamfukuza na nyumbani kwake pia, tena kwa kumtupia nguo zake nje ya geti. Lilian na shoga yake la kwao cheko tu wamefanikisha mpango wao. Chuki mbaya jamani. Matilda anajua aliyemchezea game ni Lilian, lakini anachagua kunyamaza na kumwachia Mungu. Alikuwa anajitunzia kiakiba chake, anafanya maamuzi magumu ya kupanga flame na kununua cherehani ili aweze kutumia ujuzi wa fashion designing aliyojifunza kufukuzia ndoto zake. Anaanza kwa ugumu Matilda, mchana ofisi, usiku geto. Kazi inapigwa usiku na mchana. Mungu anamfungulia riziki siku hadi siku. Penye nia pana njia, mtu wangu. Ofisi inakuwa, anaongeza mashine, anaongeza mfanyakazi pia. Hiyo siku anaingia mteja wake ambaye alimshonea gauni zuri akapenda, na kumbe sio mteja njaa, ni mtu mkubwa tu serikalini. Anamwambia Matilda kuwa kulikuwa na harusi kubwa tu, nilivyoenda harusini na lile gauni, wake za mawaziri na magavana walipenda sana. Kila mmoja alikuwa ananifuata akitamani kumjua fundi wangu. Sasa wanataka kufanya kazi na wewe, nimewapatia namba zako, naomba usiniangushe Matilda. Bwana we, baada ya miaka kadhaa Matilda anabadilisha maisha yake kabisa. Ukimwona huwezi amini ndio Matilda yule aliyekuwa analala kwenye mapagala. Siku moja yupo njiani anapushi ndinga lake, anashangaa kumwona Madam Patricia amekuwa ombaomba. Jamani jamani, si Madam Patricia huyu? Imekuwaje tena jamani? Matilda anamchukua Madam Patricia mpaka nyumbani kwake. Mtoto kajipata sasa hivi maisha bulbul. Basi Matilda anaomba kujua imekuwaje Madam Patricia. Madam Patricia anasimulia kuwa baada ya kumfukuza Matilda alimuita Lilian akamwambia kuwa tunahitaji tupate mtu atakayeziba pengo la Matilda. Lilian akadai watu sasa hivi hawaaminiki. Naomba mimi nitafanya majukumu yote hata kama itanilazimu kuongeza masaa ya kazi, sitojali. Basi tukaendelea hivyo. Nikapata mteja wa pesa nyingi tu. Kumbe kipindi tunazungumza na mteja ofisini kwangu, Lilian amenyatia anatusikiliza. Kwa hiyo taarifa zote akawa nazo. Akafanya anachojua. Baadaye mteja ananipigia simu amepanic. Ananiambia kwa nini umepokea pesa milioni 75 leo siku ya pili, alafu kazi yangu haijaanza kufanyika. Kumpigia simu Lilian pengine ana hiyo taarifa, simu yake haipatikani. Kumbe ndio ameshamtapeli mteja kwa mgongo wa ofisi, katoroka. Nilipata presha na mshtuko, ndio sababu ya kuparalaizi upande wa kushoto. Nyumba yangu iliuzwa, gari yangu iliuzwa, vyote nilivyokuwa navyo nilipoteza ili kulipa deni. Hivi unavyoniona maisha yangu ni kuombaomba ndio nipate kula. Maskini Madam Patricia, dunia imemgeuka. Ufahari aliyokuwa anaishi leo anaambulia kuwa ombaomba. Binadamu hawana huruma jamani. Goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Matilda anarudisha wema aliyotendewa na Madam Patricia. Anaamua kuishi naye na kumsaidia kwa kila hitaji atakalokuwa nalo. Mpaka hapa sina la ziada. Iite Good Deeds imesimuliwa kwako na mimi Augusto Tabib. Nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, tafadhali usisahau kusubscribe. Bye bye.